Yes, kama unavyofahamu, mimi ni Ano Voice kama kawaida, lakini leo nikiwa na rafiki yangu wa nguvu kabisa anaitwa Loxam. Sasa leo mimi nataka tuzungumzie jambo moja, alafu pia nikatamani sana kwamba ni share kwenu pia. Na kuna nyakati zingine wakati wewe unapambana sana kwenye maisha yako, unatamani ufike mbali zaidi, na shetani naye anatamani kunyofoa karoho kako ili wewe usiweze kufika popote. Sasa nikiwa na rafiki yangu Loxam, nikatamani sana niweze kuzungumza naye. Loxam we,
Ehe, niambie.
Mambo gani yani?
Ase ni fresh kabisa.
Wewe unajua nini kuhusu maisha? Kwa sababu unajua shetani anapambana sisi tusifanikiwe, na mimi nasema ukitaka kufanikiwa kuwa karibu sana na Mungu, si ndivyo eh?
Siku zote katika maisha mimi nikwambia kitu kimoja.
Yeah.
Ukiwa mguu mmoja uko ndani, ng'ang'ania ndani. Yaani popote unapoamini kwamba hapa ndipo mafanikio yangu, basi pambana upande huo huo. Lakini kikubwa tu, muamini yule mtu ambaye unajua kwamba kama ni Mwenyezi Mungu, muamini yeye kwa sababu unajua nikimuomba yeye, yeye atanipa. Na usitegemee kwamba atakupe tu umelala ndani atakupa. Hapana. Onesha jitihada zako kwa kupambana. Shaona?
Yes, anamaanisha kwamba upambanaji una nguvu sana. Kwa hiyo mimi ni Ano Voice Jitu la Mtumba chuma cha Mjerumani nikiwa na Loxam. E bwana, subscribe channel ya Ano Voice Jitu la Mtumba chuma cha Mjerumani. Na huyu ni Loxam, rafiki yangu wa nguvu sana toka zamani, tulikuwa pamoja. Thank you guys.